Min dhararin, katika madhara, wa dhillatin, na udhalili, wa nakamatin, na nekma, wa mashakati, na mashaka, liajilia, kwa ajili ya ibada. Yote hayo wataona ni mepesi, kwa sababu wao wanaitaka ibada na wanaitaka pepo. Anayekitaka kitu haoni usumbufu katika kukitafuta. Kwa hivyo kama kweli Waislamu tunaitaka pepo, tusione shida katika kuitafuta. Walakad hukia.
Mhm.
Sasa shekhe kama kawaida yake, baada ya kuisha kuisema ile nadharia nzima ya jambo, ukaufahamu mzigo mzima anaotaka kuwasilisha kwenye kichwa chako, sasa anakuja kukupa mifano ya watu mbali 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 na walivyosema na uzoefu wao na nini.
Mhm. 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 Mbalimbali.
Ndio sasa anaanza kutiririka katika kuwataja magwiji wa mambo ya ibada, wamesema nini katika uzoefu wao juu ya jambo hili.
Mhm. Na hili huenda likaonyesha wapo watu waliyafanya haya.
Ndiyo.
Mhm.
Kwa hivyo si kwamba ni nadharia iko hewani haina utekelezaji, ni nadharia yenye utekelezaji.
Ehe. Mhm.
Kwa hivyo huyu anakwenda kwenye unity of theory and practice, umoja wa nadharia na vitendo, kwamba lazima pawepo nadharia na lazima pawepo na vitendo, kama alivyosema mwanafalsafa mmoja akasema, theory without practice, Akasema is empty and practice without theory is blindness.
Mhm. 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 Mhm.
Nadharia bila vitendo ni kitu kitupu, na vitendo bila nadharia ni upofu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sasa hapa anakuja na nadharia, anakupa na vitendo ili viende kwa pamoja.
Nakuja na vitendo kwa pamoja.
Sasa twende, anatupeleka shekhe, twende pamoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakad hukia, na kwa hakika imesimuliwa, anna, ya kwamba ashaba
Mhm. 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 Mhm.
watu wa Sufyan Thauri, huyu ni mmoja katika matabiina Sufyan Thauri, na ni mwanachuoni mkubwa sana Sufyan bin Uyaina na Sufyan Thauri, huyu ni katika wanachuoni wakubwa, inaweza kuwa tabina au matabi tabina, rahimahullah taala, Mungu amrehemu.
Mhm. Taban. Mhm. Mhm. Mhm.
Kallamuhu, walisema naye watu, fima kanu, katika kile walichokuwa, yarauna, wanakiona, min khaufihi, kwa hofu yake, wa jitihadi, na juhudi yake, warathasati halihi, na uduni au uteketeke wa hali yake.
Mhm. Mhm.
Hali yake ilikuwa teketeke, yaani haishikiki, mara kala mara hajala, mara nguo sabuni ya kufua nayo mara hana, mara kahamia hapa, mara kodi imemshinda, mara maisha yake hayana mwelekeo.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Mm.
Lakini yeye kakamatana kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu, dunia kaiweka pembeni sana. Hizi ni extreme cases.
Dunia maanake alikuwa haikumbuki kabisa huyo.
Ndio wako wale ambao wamekwenda kwenye extreme cases, yani wamekwenda mno katika ibada mpaka dunia wakaiacha kabisa.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa sisi tunatolewa mifano hawa ili angalau tujipime sisi, kama hatuwezi kufika kule, basi nusu ya safari yao hatuwezi kwenda, angalau sisi tufanye wastani wa safari.
Mhm. Mm. Japo nusu maanake tuitafute.
Basi rasasati, hali yake ilipokuwa duni, hali yake.
Mhm.
Faqalu, wakamwambia, ya ustadh, ustadh, lau nakasta min hadha aljuhdi, ungepunguza katika hii juhudi, kwamba kidogo ukapunguza juhudi yako katika mambo ya ibada, nilta muradaka aidan, ungepata muradi wako vile vile, si kwamba hutoingia peponi kwa kujenga dunia.
Mm. Mhm. Aljuhudi. Mhm. Okay. Mm. Mhm.
Kwa hivyo ungepunguza kidogo katika juhudi, angalau ukapata muradi wako wa dunia kidogo, na akhera pia utaipata.
Mhm. Utaipata.
Nilta muradaka, utaupata muradi wako aidan vile vile insha Allahu taala, apendapo Mwenyezi Mungu mtukufu.
Mhm. Mm. Mwenyezi Mungu.
Faqala, akasema Sufyan kuwajibu, kaifa la ajtahidu, vipi nisijitahidi kufanya ibada?
Mhm. Mhm.
Wakad balaghani, na hali imenifikia habari mimi, anna ahla aljannati, kwamba watu wa peponi, yakununa fi manazilim, watakuwa katika majumba yao, fatajalla lahum, itadhihiri kwao nurun, nuru, tudhiu lahu aljinan, itakayoangazia pepo zote 88. Na hapa ni miongoni mwa watu wanaoamini kwamba pepo zitakuwa 8,
Mm.
wengine wanasema 7, lakini huu si mzozo mkubwa sana, kwa sababu hawazungumzii upungufu, wanazungumzia ziada.
Saba. Mhm. Mhm. Ziada
Kama 7 sawa, kama ni 8 sawa, lakini lakini hakuna kilichopungua.
tutakwenda kuzijua huko. Allah tujalie miongoni mwao.
Alosema 8 hajatupunguzia, na alosema 7 akasema 7.
Mhm. Saba taban.
Samani Basi itaangaza pepo zote 8.
Mhm. Mhm.
Fayadhununa, basi watadhani, anna dhalika nurun, kwamba hiyo ni nuru, min qibali rabbi, inatokana na Mola subhanahu, utakatifu wake.
Mhm.
Fayakhiruna sajidina, basi wataporomoka wanasujudu kwa kudhani kuwa hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu, nuru hii imewajia.
Mhm. Mhm.
Fayunadauna, basi wataitwa, anirfa'u ruusakum, nyanyueni vichwa vyenu, hapana kusujudu.
Mhm. Mm. Baada ya kusujudu.
Nyanyueni vichwa vyenu, hakuna haja ya kusujudu.
Mhm.
Laisa alladhi tadhunnuna, sicho mnachodhani nyie kwamba hii ni nuru ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Inama huwa nuru jariyatin, hii ni nuru ya kijakazi mmoja tu, mwanamke fulani.
Mm. Mm.
Tabasamat, alitabasamu fi wajhi zaujia, mbele ya uso mumewe, kafurahi akatabasamu, nuru ikamwagika. Watu wakafikiri nuru ile Mwenyezi Mungu kaleta amri ya kusujudu.
Allahu akbar. Mm.
Kwa hivyo neema za peponi si mchezo, Sheikh Ridwan.
Allahu akbar. Maanake ni binti tena kijakazi.
Kijakazi tu anayemtumikia bwana wake tu katabasamu.
Mhm.
Kwa hivyo ile daraja la huyo jamaa si mchezo.
Allahu akbar. Sijui huyu bwana akitabasamu yeye hali itakuwaje?
Wallah, basi watu wakasema umwesa au kitu gani?
Allahu akbar.
Kumbe tabasamu la kijakazi.
Mhm.